Tuliomba iundwe kamati ya pamoja kati ya wafanyabiashara na mamlaka ya mapato. Tunaweza tukapata wajumbe wachache kutoka TPSF kwa sababu ndio mwamvuli wa sekta binafsi na sisi ni wanachama ndani ya TPSF. Lakini pia tupate wataalamu wachache wenye mifumo ya kodi na watu wa sheria, ili kwa pamoja timu hiyo ikiundwa iangalie changamoto zilizoko kwenye forodha na kwenye bandari yetu, hata alilosema kaka yangu Yenga. Timu hiyo kwa pamoja itafute suluhisho ambalo litatoa mapendekezo kwa serikali. Wenzetu wanakubali kwenye vikao, lakini hawatimizi. Mwaka jana wakati tunakwenda kuwasilisha mapendekezo kwenye sheria za kodi, siku ambayo tunawasilisha sisi, kesho yake walikuwa wanawasilisha mamlaka ya mapato mapendekezo yao. Kwa maana yake sisi sote tunapeleka mapendekezo yetu pale, kisha yanafanywa mchakato kwa ajili ya kutengeneza sheria mpya au kuboresha sheria. Lakini wenzetu tunaposema tuwe pamoja, ili kitu tunakwenda kukifanya, kwa sababu wao wanasimamia sheria za kodi na sisi tunatekeleza sheria za kodi. Tusipokuwa wamoja kwa kuaminiana, mwisho wa siku hatufanyi kitu ambacho kitakuwa na maslahi kwa taifa. Kwa ombi langu kwa niaba ya wafanyabiashara Tanzania, tunaomba hili Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ulibebe, kwa sababu nyie ndio mmeshika dola mkaunda serikali, basi muombe mamlaka ya mapato kilio hiki kifanyike, ili mwisho wa siku tuwe na kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Tunaomba kamati ya pamoja ili tufanye kazi pamoja kama taifa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Kariakoo ndio sura ya biashara nchini. Sasa hivi Kariakoo ni tatizo kubwa sana limejitokeza, pamoja na mahusiano mazuri na mamlaka ya mapato, lakini vijana hawa wanaokwenda mtaani wanaharibu taswira ya mahusiano mazuri kati ya mfanyabiashara na msimamizi wa kodi. Vijana wanasimama nje ya maduka kukamata wateja, soko limechafuka, wateja kutoka nje ya nchi na mikoani wanashindwa kuja kufanya manunuzi. Wanatenda bahati mbaya, wanafanya kipindi cha ambacho kinakuja sikukuu, kwa biashara inakufa, soko linaharibika. Biashara isipofanyika Kariakoo, maanake hata mikoani haitafanyika. Kwa tunaomba wenzetu wasimamie sheria za kodi kirafiki. Hawa vijana huku wasifanye kuharibu soko.